Halo jamani, kama unavyojua presenter wako naitwa Vincent K katika kipindi cha My Phone au simu yangu. Kwa leo nakuletea simu moja mashine sana inayoitwa LG G3. Huu jamani mnyama, naomba niishie hapo. LG hapa walijitahidi, hata kama ni simu kwa mwaka ule 2014 naweza nikasema hii simu ilitoka fresh. Nadhani na mwaka huu waliwahi kupata tuzo ya best designer manufacturer. That is LG. Kwa sasa hii simu ningependa kuielezea kwanza. Kwanza tuangalie outlook yake, muonekano wake wa nje. Ningependa kuonyesha hivi. Unaona? Simu kwanza ina 30 megapixel shooter. 30 megapixel shooter ina volume up, volume down, power. Hii ni sensor ya kamera kwa ajili ya sensor kwa ajili ya kuongeza ability za kamera, ina sense distance ya mtu anayepigwa picha na vitu kama hivyo. Afu dual flash kama unavyoona, sijui kama utakuwa unaziona hapa, flash ziko mbili. Ya ina IR blaster, hii ni kwa ajili ya kukontrolia mashine tofauti tofauti. Ingine nini? The speaker, USB B ya kawaida hii haina mbwembwe nyingi. 3.5 mm earphone jack haina mbwembwe nyingi. Sio angalia ni kutoka hapo tunakuja kwenye the screen. The machine imeweza kutulia na screen moja matata ambayo ikiwa na 5.5 inches, ikiwa na 75 screen to body ratio. Ni ratio kati ya screen na mashine yenyewe. Kwa tunasema ina 75. Tukitoka hapo tuongelee kuhusu pixels per inch density. Uclear wa huyu mashine. Hii mashine ina pixels per inch 538. Iko fit. Inaonyesha vizuri kuliko iPad Air. Kama umewahi kucheki video yangu ya iPad Air au look at the other videos below in this YouTube channel, utaikuta video yangu ya iPad Air 1. iPad Air ilikuwa na chache zaidi. This machine is phenomenal. Karibu twice ya iPad Air 1. Toka hapo tutaongelea ina 1440 resolution ya 1440 by 2560. That is the resolution of this device. This device is revolutionary. Sijui nikwambieje. Walipatia walivyo design. Hapa kwenye mashine unakuta kuna features amazing. Kwanza napenda kuongelea betri yake. Betri yake ina 3000 milliamp hour battery, inakuallow kufanya, and it's a removable battery, kwamba hata simu ukiishia njiani unaweza kubadilisha. Ni simu chache ambazo kipindi cha sasa hivi ambazo betri zake unaweza kutoa, na hii walivyoweka kwamba unaweza kutoa ukiishia betri njiani inasaidia. This is the LG G3. Kwa hiyo pia ina kwa sababu ya plastic casing na LG wenyewe walivyo wamekusaidia. Kuna wireless charging sasa hivi. Unatafuta tu wireless charging dongle yako, unaweka the sim on top, it charges. Simu chache sana zina uwezo huo kwa sababu simu, yeah. Ila sio simu chache, sasa hivi evolution inaendelea, kwa simu nyingi tu zina uwezo huo. Kingine twende sasa kwenye features zake. Amazing. Betri yake kwa kabla sijaenda kwenye features kuhusu betri yake. Betri yake inaweza kuwezesha kwenda siku nzima bila shida. Naweza nikaiacha nimeweka nimefika 4%, nikazima data nikaweka bila kuweka airplane mode, nikazima tu data, nikawasha mziki. After 5 minutes nikakuta betri ipo like 6%. Kumbe inajua kwa sawa sasa hivi hapa nipo kwenye nani battery saving mode. Kwa inajiokoa fulani hivi na betri yake inakaa muda mrefu. Nikizima data niseme nisikize mziki tu, inakaa mpaka nasema basi. That is the LG G3. Betri yake hawakuzingua, waliweza kuijaza vizuri. Sijui nikwambie kitu kingine. The speaker. Speaker ya mashine ni amazing. Hata kama ni kadogo kanyuma tu, lakini hapa hawakuzingua. Waliweza kuifanya vizuri bila kuwa na shida yoyote. Kwa hiyo ningependa uionje kidogo. LG G3.
I'm focused now. I know what's going on in your head, yeah. I know what's happened here in our bed, yeah. Your phone is buzzing, so pick it up. I know she calling, so what the fuck? I should've known a cheat stays a cheater. So here we are. And there goes the alarm ringing in my
Yeah, hiyo ni speaker yake LG G3. Imejitahidi kutulia, imejitahidi kuwa na kazi nzuri. Imekuwa fresh in such a way kwamba imenifurahisha kwa sana. Hii ni LG G3. Inaenda mpaka nani 4G au sema LTE long term evolution. Ina speed kweli. Nimetumia line tofauti tofauti kwenye simu hii kwa sababu najua wengi watakuwa wanajiuliza itakuwa ina speed kweli ikiwa unatumia Voda, ikiwa unatumia Airtel, lakini kote ilikuwa ina speed na nikafurahi. It's amazing. Nimetumia Halotel, nimetumia Airtel, nimetumia Voda, nimetumia Tigo. It is amazing. Kwa hiyo haichagui, lakini ipo fresh. Sijui nikwambie kitu gani kingine. Yeah, hizi zinatoka na 2.5 GHz processor, ni processor kubwa kama utakavyoona the next, kama utakavyoona wakati naiangalia simu yenyewe utaona kwamba processor yake ni kubwa na inakuwa na variant mbili ya 16 GB na ikiwa na 2 GB RAM ndogo, na ikija na 32 GB ikiwa na 3 GB RAM, which is this one amazing. Mpaka leo sijawahi kusema simu inijazie, imenipatia shida, ilikuwa ina haisumbui, lakini backset zake za hii mashine. Lakini ujue kwamba nimejaza apps nyingi, sijui kama utaweza kuona kwenye ile video, nimejaza apps nyingi na more than 50 shit, na more than so 50 ai, na more than 65 apps kwenye hii simu, apps tu, na mashine haijawahi kuwa slow. Yani kusema iwe slow haiwezi. Naweza nikafungua kila kitu na isinisumbue chochote kwa sababu ina uwezo huo. This is the LG G3. That's what amazing about that machine. Naweza nikasema hapo sina kingine cha kuongezea. Tuje kwenye ubaya, mapungufu. Mapungufu ya hii mashine, kamera yake selfie camera usiku inaishiwa nguvu. Hata big camera usiku na yenyewe huwaga inapata shida. Sometimes flash huwaga inagoma kufanya kazi. Hapo ndo inaponisumbua. Nikiongelea mapungufu mengine naweza nikasema ina overheat. Huwaga ina overheat mara nyingi. Nikiwa internet, nikiwa na surf speed, nikiwa na cheki vitu online, alafu nakuta sasa siku nikiwa nafanya vitu vya speed haili nguvu sana au haiwi ya moto. Lakini siku nafanya simple surveying unakuta inakuwa ya moto. Simple important surveying on the internet inakuwa ya moto mpaka inakera. Nikitoka hapo, the other thing kilichonisumbua ni kwamba mimi natumia the D855 version ya LG G3 ambayo inazingua mpaka sasa hivi sijaweza kupata update nzuri. Simu yenyewe haijui jinsi ya kuupdate, sijui. Nimeenda online lakini nikaona very risky kuupdate kitu kama hichi. Alafu yani kuupdate kwa sababu ukiupdate manual lazima udelete kila kitu. Sasa nikaona mpaka siku nikiwa nimeset naweza kuupdate vizuri. Yeah, sina mengi ya kusema. Huyu ni mnyama mwingine. This is LG G3. Asante. Ndicho simu yangu. Side it up. Ina amazing. This device is amazing. Sasa hapa nataka nikuonyeshe kitu inaitwa Smart Tips. Sijui hapo unaiona. Let's click it. Hii mambo kwenye LG inakuja na LG yenyewe because this machine ina feature nyingi very complex. Smart Tips zinakuelewa ujue mashine yako kama nilivyosema mwanzoni. Sasa hii mashine in short ina vitu kama dual window, ina smart keyboard, ina quad HD display, ina guest mode, ina quick circle, ina smart bulletin. Hapa inakuwa na 2.5 gigahertz quad core processor, camera, knock code, smart notice, move cursor, voice shutter, allows you to take a picture by just saying the word, word suggestion, gesture shot, inasoma hiyo gesture mkono kama unaona jamaa ameweka high five. Kwa kamera inasoma that high five, afu ukikunja ngumi ina take a selfie. Smart knock code allows you to tap a certain knock on the screen ili kui unlock device yenyewe. Kama no smart bulletin, quick circle, guest mode ina allow different patterns, mtu tofauti aingie kwenye hiyo simu. Kwa mfano pattern ya kwanza nikiingia simu inajua ni mimi, na pattern nyingine ikiweka inajua huyu sio mimi, afu inajifungua lakini kwa vitu ambavyo nimeallow mimi vifungue. Hiyo ndo guest mode. Yeah, this is the LG G3. This device is amazing. Sijui ng'ombe tuende wapi. Hapa ina quick remote. Yeah, this is for our home TV. Inakubali, unaona. Na inakubali. Sema inachozingua ni kwamba mpaka uwe karibu, ukiwa mbali inasumbua. Dual window allows you to use two things at the same time. Kwa kuja hapa na click dual window, una click tuseme on open messaging, unaivuta chini. Yeah, kwa unaona huku juu nipo kwenye settings bado, huku chini nipo kwenye messaging. Like naweza kuishusha. Yeah, this is the dual window. Huku chini kwa messaging, huku nipo kwenye settings. And the speed is still amazing, haipungui speed. Yeah, tuko kwenye dual window na vitu kama hivyo. Kitu kingine, yeah, kama unavyoona simu nimeijaza apps and it is still not yet slow. Nikasema tufungue hapa, tufungue hapa, tufungue hapa.
Fungue hapa music, Register Plus, torrent. It's still amazing. Unaweza uka pinch in, uka pinch out, unafinya nje na kufinya ndani kuongeza size ya video. Nataka pia size gani? Au ka pinch in. Unaona sasa hivi najipanga vinakuwa vingi zaidi. Still amazing.